Haki na wajibu. Hii inategemea pande zote mbili, hasa mtoa huduma na mpokea huduma. Hii ni Mwambela Online TV. Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tanga, Tanga UWASA, imekusudia kukusanya maoni kutoka kwa wadau mbalimbali ili kutengeneza mkataba wa huduma kwa wateja. Akizungumza na washiriki wa semina elekezi, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tanga, Tanga UWASA, Mhandisi Geoffrey Hill akaeleza umuhimu wa maoni kutoka kwa wadau hao.
Maafisa watendaji wa kata, nyie mmechukua uwakilishi wa watu wote. Kwa hiyo maoni yenu katika kikao hiki sio maoni yenu nyie peke yenu kama nyie, ni kwa ajili ya wananchi wote. Kwa hiyo mjue mnachokifanya hapa, mnafanya kwa uwakilishi wa wananchi. Sisi siku wananchi wakitulalamikia kwamba mbona hiki kitu kimekaa vibaya, tunaambia kuna wale wawakilishi wenu walikuwepo, si ndio? Eh? Kwa hiyo tujitahidi kabisa ushiriki wetu uwe ushiriki hasa, usiwe tu wa mambo yaende, lakini tushiriki sawa sawa. Kama tulivyosema, tunazungumzia mkataba wa huduma kwa mteja. Ni amesema mwenyekiti hapa, ni utawala bora. Lazima mnapokuwa mnapeana huduma muwe na kitu ambacho kinawaunganisha, na kitu kinachotuunganisha sisi ni huu mkataba, haki na wajibu wa pande zote mbili, mtoa huduma na mpokea.
Naye afisa uhusiano kwa wateja Tanga UWASA Devota Mayara akaeleza umuhimu wa kukusanya maoni kutoka kwa wadau.
Sisi kama taasisi huwa tunafanya mikutano mbalimbali kama njia mojawapo ya kuwashirikisha wadau wetu au kukutana na wateja wetu kuzungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na huduma zetu. Kwa nini tunafanya hivi? Ni kwa sababu hii ni njia mojawapo ya kufikisha jumbe zetu kwa walengwa wetu, sababu tunapokutana na watu wengi hivi nao wanatusaidia kufikisha kwa watu wengine. Lakini pia ni njia mojawapo ya sisi sasa kuchangamana na wateja wetu, wadau wetu au wananchi kwa ujumla, na kubadilishana mambo mbalimbali, kupeana taarifa, kupeana maoni, kuboreshana. Yote hiyo ni katika kuhakikisha kwamba chochote tunachokifanya au chochote kinacholenga huduma basi kinamfikia mlengwa, na mlengwa naye anakuwa amechangia kwa sehemu fulani katika kufanikisha ule upatikanaji wa hiyo huduma ambayo sisi kama taasisi tunaitoa.
Hussein Musa Ubena ni mkuu wa kitengo cha uhasibu mamlaka ya huduma za maji safi na uondoaji wa maji taka Tanga, Tanga UWASA. Kwanza hii ni matakwa ya sheria kwamba serikali inataka taasisi zake zote zinazotoa huduma ziwe zinaingia mikataba ya huduma bora na wateja wake. Kwa hiyo leo tulikuwa tunatimiza matakwa ya kisheria kwamba mamlaka imeandaa mkataba wetu wa kutoa huduma, na huu leo hii tumefanya mawasilisho kwa wadau ambao wengi wao walikuwa ni madiwani wa viti maalumu na watendaji wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tulikuwa tunawasilisha ule mkataba ambao sisi tumeutengeneza kama draft ili tupate maoni yao jinsi ya kuuboresha na hatimaye uweze kutumika.
Nao washiriki wa semina elekezi hapa wakaeleza kile ambacho wamekipata na nini ambacho watakifanya katika kutekeleza.
Jina mimi naitwa Biba na Malecha, Mheshimiwa Diwani viti maalum, nawakilisha tarafa ya Kariakoo Kati kutokea kata ya Majengo. Kwa kweli sisi tunashukuru. Kwanza mimi niwapongeze sana Tanga UWASA, ni mahodari sana, jambo lolote linavyotokea ni wepesi sana kutushirikisha, hasa ukizingatia kwamba sisi ni viongozi wa kisiasa, ndani yake ndio watekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi tunafurahi kwa sababu wametushirikisha vile kila hatua kwa hatua, hatua moja kwenda nyingine, mara kibao sana sisi wanatushirikisha.
Kwa jina naitwa Saumu Bendera. Hii ni wajibu wa wateja ambao ni sisi leo tumehudhuria hapa. Wale wenzetu ambao hawakufika tuwapelekee yale ambayo tumeyapata leo. Na wajibu kama tulivyoambiwa pale ni kuwa wajibu kuanzia mkataba, jinsi mtu anavyoomba maji, anavyopatiwa zile huduma za maji, anavyotakiwa kulipa bili, na hali kadhalika mtoa huduma naye jinsi anavyotakiwa kutuatendi sisi wakati tukifika pale. Muda maalum wametuambia jinsi gani mtu ukienda kuomba maji utapatiwa maji kwa muda maalum, na kama hukutekelezewa Labda umefanyiwa makosa yoyote, kuna tozo pia ya faini ambayo mteja na mtoa huduma wote wanatozwa.
Langu naitwa Mwanaidi Kombo, ni diwani viti maalum. Kikubwa ni shukurani kwa sababu ushirikishwaji wa mamlaka ya maji na wananchi ambao ni wadau wa maji umekuwa ni mkubwa kwa kiasi kikubwa sana. Mambo mengi ambayo yanahitaji taarifa kwa wananchi wamekuwa wakitupa kipaumbele sana. Leo tulikuwa tukija kuzungumzia mkataba wa huduma kwa wateja, ambayo ndani yake ya huu mkataba tunazungumzia suala la haki na wajibu katika pande zote, watoa huduma ya maji lakini pia wanaopewa huduma ya maji. Kwa hiyo kwa kuelewa maana ya haki na wajibu, maana yake ni kwamba kila mtu atatimiza haki yake, atapewa haki yake, lakini atatimiza wajibu, kwa sababu kwa vyovyote vile haki inaenda pamoja au inaenda sambamba na wajibu.